Nimepigiwa simu nyingi na wengine wakibatilisha maamuzi yao yale ambayo kwa wanasema ama zao ama zangu, kwa sababu kama niliomba ubunge nimepata ubunge, kwa hiyo wasiponiona nikienda kuapishwa itaonekana kama nilienda kuwakejeli. Kwa hiyo mimi nikiambia chama changu sijahama Chadema na wala sitegemei kuhama Chadema. Mimi ni mbunge mteule ambaye nilipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa maana hiyo nitawatumikia wananchi kwa imani ambao waliniamini kupitia Chadema. Labda chama changu kitakavyoamua kama itakuwa vinginevyo basi itafahamika hapo, lakini niliahidi kutosaliti chama changu na kwa maana hiyo siwezi kuwasaliti wananchi walionipa heshima ya ubunge wa Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Rais amesema uchaguzi umekwisha, na mimi Aida nilishiriki uchaguzi huo na nikatangazwa mshindi wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Kwa hiyo utaratibu mwingine pia ambao unaendelea kwa chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanaweza kuendelea nao kwa sababu sheria inawaruhusu kuendelea, lakini kwenye jimbo langu pamoja na wananchi wangu na viongozi, sisi tumeona hakuna sababu ya mimi kugomea kuapishwa kwa sababu chama kiliniamini kikaniteua nigombee, naamini kiliniteua ili nikashinde, sio kushiriki uchaguzi. Nimeshinda. Baada ya kushinda, kuna matamko ambayo nimeyasikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kusikia matamko yale mimi sikuwepo jimboni. Baadaye nikawa napigiwa simu, kukawa na taharuki kubwa kwa wananchi wangu. Mimi niseme chama changu kilinipa msimamo na wagombea wote na wananchi wa Tanzania kwamba hatutasusia uchaguzi, na kweli hatujasusia, na mimi kama Aida nimeshiriki uchaguzi. Kwa hiyo leo imekuwa ni vigumu sana kurudi kwa wananchi kuambia nasusia matokeo. Kama sikususia uchaguzi, siwezi kususia matokeo. Lakini maeneo ambayo wanafikiri kuna dosari, na mimi nashauri waendelee kufuata utaratibu wa kisheria, haki itatendeka.